Yaani mpaka useme huyu dada kweli ni bora. Kitu gani kwako wewe? Na maana nataka wadada wapate idea mbili tatu za ubora ni nini. Maana wametaja wao ndo wanataka walipe kutokana na ubora. Kwa basi tuwaambie kidogo huo ubora ukoje, unaonekana vipi, unatambulikaje?
Kwangu mimi naweza nikasema labda kwenye ishu ya malezi, mapishi na usafi, kitu cha kwanza watoto. So kwangu mimi dada atakavyoweza kubalance ratiba yake, lakini mwisho wa siku yani ahakikishe kwamba hawezi kucompromise swala la watoto. Kwa hiyo kwa watoto namaanisha wamekula kwa wakati, kama kuna anaenda shule anaenda kwa wakati, watoto wanakuwa katika mazingira ya usafi muda wote, apate muda wa kukaa nao, kucheza nao, ku make sure kwamba yale mazingira wanayokuwa nayo sio hatarishi kwao. Yeah, lakini haitoi kwamba pia ni matarajio yangu kwamba nyumba pia itakuwa safi na mapishi yatakuwa katika kile kiwango ambacho kinahitajika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wewe umegusia zaidi watoto. Umetaja watoto wawe wasafi muda wote, wale kwa wakati, waandaliwe kwa wakati kwenda shule, maana walale kwa wakati, ratiba zile za watoto ziwe.
Walale kwa wakati.
Kwa hiyo kwako wewe huo ndo ubora.
Yeah.
Hiyo ni kipengele tu cha malezi. Kwa sababu vipengele viko vitatu jamani. Kwa hiyo sio lazima kila mwajiri akave vyote. Tunataka tupate idea ili wadada nao waelewe mwishoni.
Yeah.
Ruth, naomba msikilize. Hizi ndio hela zenu hapa zinazoongea.
Wadada msikilize vizuri, muda mnaendelea kula, hakikisha unatega masikio yako kwa mabosi.
Hizi ndio hela zenu hapa. Mtakaporudishwa kituoni mnakujaga na machozi hapa. Hizi ndio hela zenu hizi. Mmemsikia bosi kasemaje? Bosi amesemaje huyu? Huwezi kumsikia kwa sababu ulikuwa unaongea. Huwezi kumsikia, hapana, huyu hujaja naye. Huyu umekuja naye. Unafanya naye kazi. Sasa jamani, msikilize kwa makini, hizi ndio hela zenu. Mnakaa hapa msikilize, alafu mkirudishwa hapa mnaanza kutoa machozi. Alafu workshop iliyopita mnasema mabosi wa binafsi. Umeelewa? Hizi ndio hela zenu. Hii workshop tunafanya ili msikilize nyinyi hela mnapata wapi. Sasa msipowasikiliza hawa, ndio hapo sasa itakuwa ni shida. Haya, tuendelee.
Sawa, labda kwa wadada ambao mlikuwa bado mnakula hamja pay attention. Madam amefocus zaidi kwenye malezi japokuwa hajaacha mapishi na usafi vile vile. Anasema ili yeye aridhishwe na malezi, watoto wawe wasafi muda wote, watoto wamekula on time, watoto wamecheza, watoto wamelala, watoto wamefanya homework. Huyo ndio madam. Kwa hiyo kwenye ategemei kwamba sasa ukisha focus kwenye malezi ndio uache usafi, ndio uache mapishi mazuri. Hapana, nyumba yake iwe safi vile vile pamoja na mapishi uyafanye vizuri. Tumeelewana eh? Wadada tupo pamoja? Haya, kuanzia madam anayefuata naomba tuwe makini.
Msikilize, tutawauliza. Yoyote nitamchagua tu. Madam, ubora kwako unaweza ukagusa malezi, mapishi au usafi. Ubora kwako unaonekanaje?
Asante. Na mimi siko tofauti na mwenzangu. Kitu cha kwanza kweli ni watoto. Lakini mtu watoto na ratiba, kufata ratiba, kwa sababu kila nyumba ina ratiba yake. Kwa hiyo watoto pia unaweza ukawalea lakini bila kufata ratiba yake, kwamba muda fulani takiwa wale, muda fulani waoge, muda fulani wapikie, muda fulani ufate usafi. Kwa hiyo obvious utajikuta mambo hayaendi vizuri, bora utashuka kwa sababu ile ratiba yako kulingana na watoto ambavyo inapashwa iende itashindikana. Kwa hiyo ina maana utashindwa kufanya hata vitu vingine vyote. Kwa hiyo kwa upande wangu ni watoto, kuhakikisha ratiba imeenda vizuri na ratiba yenyewe kiujumla ya nyumbani.
Okay? Madam naye amerudi kwa watoto na yeye pia.
Wadada tupo eh?
Haya. Wewe ubora ni nini? Haya. Fikiria dakika mbili tatu.
Kwenye swala la ubora, labda mimi ningezungumzia kwenye swala la mapishi. Ubora naangalia, yani dada apike chakula kizuri chenye ladha, jikoni kwake kuwe kusafi, asafishe jiko baada ya kumaliza kupika, aandae chakula ni kwa usafi Kabla hajaweka chakula ahakikishe meza ni safi, yani kila kitu ni kisafi. Labda kwenye masuala ya chakula. Kwenye kingine ubora labda kwenye masuala ya mtoto, kwa sababu mimi na mtoto mdogo. Mi nacho angalia hapo ni dada azingatie usafi wa mtoto, kwa sababu mtoto yule ni mdogo na kinga yake kidogo iko chini. Azingatie sana sana usafi. Mtoto akichafuka amsafishe, ambadilishe nguo, amlishe kwa wakati, mtoto akilia ambembeleze. So una focus na makazi, mtoto analia huko mpaka anapata homa. Yaani angalie mtoto. Hivyo tu.
Haya, watoto wanaendelea kutawala eh. Tumepata chakula kidogo na watoto.
Watoto. Karibu boss.
Mi labda niongezee tu kwenye upande wa chakula, ni pamoja na kuzingatia muda. Yaani mi kwa mfano na ratiba yangu ambayo ninaporudi, ninapokuwa nahitaji kula, yaani chakula kiwe tayari sasa. Sio tena nianze kuwaza, kwa nini sijala huko huko nilikotoka, nikirudi kunakuwa kuna ucheleweshaji au ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye chakula ukiachana na uzuri, ubora, usafi, pia na kuzingatia muda, yaani kinakuwa tayari kwa wakati.
Haya, tunapata ratiba tena. Ratiba kufuata muda, ratiba chakula kufuata muda. Watoto wanaongoza. Jamani. Mwajiri mwingi
Na hapo Sir Aaron, kuna mtu anaosha vyombo vizuri lakini ana spend masaa 3 yupo anaosha vyombo.
anachukua muda. Huyo inabidi aanze mapema.
Ina maana hiyo ni changamoto.
Sio changamoto, aanze mapema.
Aanze mapema kuosha vyombo.
Kuwa slow sio shida. Guys, tunaweza tukaondoka wote kwenda Moshi, wewe ukapanda ndege, basi mwingine akaondoka na majaji, wote tutafika wapi? Moshi. Ila kama tunataka tufike kesho, wa ndege ataondoka kesho.
Okay.
Nyinyi wengine itabidi mjiangalie.
Okay.
Tumeelewa tofauti hiyo?
Lakini pia kuosha vyombo masaa 3 jamani, hiyo ni yani unatakiwa tu ujitwist, uanze kufanya pia haraka.
Aanze mapema. Aamke saa 9 aoshe.
Uanze kulearn kufanya hayo majukumu mapema. Ndio yale ataosha vyombo vizuri lakini chakula kitachelewa kwa sababu muda wa kupika utakuwa upo unaosha vyombo.
Yaani mimi nakataa kisingizio cha kwamba mimi niko slow. Tunasikia sana tunaambiwa dada. Moja ya kitu ambacho inabidi uwe nacho ni kujitambua. Umeelewa eh? Ni kujitambua kwamba wewe uko slow au unafanya kazi zako kwa haraka. Umeelewa? Kwa hiyo ukijua wewe kupika ni masaa 2. Mwajiri wako anataka chakula saa 12. Utaanza saa ngapi? Saa 10 eh? Ukijua wewe unapika labda kwa taratibu zaidi masaa 3, utaanza saa ngapi ili chakula kiwe tayari saa 12? Sasa tatizo nyinyi hamfanyi hivyo. Alafu bosi akija unaanza kusingizia. Guys, kuwa slow sio shida. Kufanya kazi taratibu sio shida. Shida ni usipofuata ratiba. Kwa hiyo ukijua wewe unafanya taratibu, anza mapema. Hamna shida. Tenga muda wa kwanza mapema. Umeelewa? Ili kila mtu mambo yakae sawa. Ndio kujitambua huko. Ndio ukubwa huko. Madam, kuna madam kule amefikiri, umefikiria kidogo kabla hatujafunga hapa.
Okay, madam alikuwa anafikiri, anatafakari.
Watoto, kwa hiyo naye anasema ni watoto.
Watoto, usafi ndio vitu vya kuzingatia.
Haya jamani, mdada ambaye kama alikuwa anasikiliza, kinachoongoza hapa ni nini? Kinachoongoza ni nini?
Mtoto.
Kwa hiyo hela zenu ziko kwa nani? Narudia tena, hela zenu ziko kwa nani? Mimi siwasikii, hela zenu ziko kwa nani?
Na kwa watoto na mtoto wa dada wa WadadaCenter haguswi.
Haya sasa.
Hii nawekea mkazo, mtoto haguswi, hapigwi, haguswi. Dada mnatumia hiyo lugha, nimemgusa tu.
Mkataba wetu hauruhusu.
Mtoto haguswi, sawa? Mwambie mama yake, mama yake ndo anajua anadili naye vipi. Kabisa mimi ukinipigia mtoto wangu sijui umenigusia, mtoto wangu haguswi.
Mkataba wetu unakataza jamani, wadada kupiga watoto eh?
Imeandikwa hiyo. Acha na mimi siku moja nikikugusa tuone wewe utajisikiaje. Afu kae mimi nikaseme sehemu kwamba nimekugusa. Si wewe tunagusana? Na mimi nikuguse wewe uende ukaseme amenipiga, mimi nije niseme amemgusa. Kama mtoto anaweza kushtaki dada amenipiga, na wewe ukaja nikakuuliza ukasema nimemgusa, naomba na wewe pia siku ukienda kushtaki kwamba umepigwa tuseme uliguswa. Sawa?
Jamani, naomba mgusane wenyewe.
Tusigusane. Gusaneni wenyewe kwa kweli.
Ukitaka kugusa gusaneni wenyewe. Jamani, mkataba niliwaambia saa zile Dhamana ya mtoto iko kwa nani? Dhamana iko kwa nani?
Ipo kwa dada.
Changamoto ikitokea kwa mtoto, nani anayeshtakiwa?
Dada.
Dada, eh? Mkataba haukuruhusu wewe kupiga mtoto yoyote. Sasa kwa waajiri jamani, kuna baadhi ya waajiri wanawaambia dada akikubishia mpige. Wapo, najua. Tunawajua. Jamani, please, waajiri, hizo ni kesi kubwa sana. Wewe utakavyompiga mtoto wako na dada ni vitu viwili tofauti. Umeelewa? Kuna watu wana changamoto zao, kofi lao tofauti na kofi la stress tofauti na kofi la kawaida la mama, sijui mnaelewa eh?
Dada unayesafiri kajiandae, muda umekaribia kufika.
Umeelewa jamani? Kupiga hapana, tunaelewana eh? Na waajiri wafahamu kwenye kupiga, dada haruhusiwi kupiga mtoto, mtoto pia haruhusiwi kumpiga dada. Waajiri wanatakiwa wafahamu hicho kitu, na mwajiri haruhusiwi kumpiga dada pia, na dada haruhusiwi kumpiga mwajiri. Yeye jamani, kugusana hapana. Dada ukienda kwa bosi unachotakiwa kugusa tu ni kazi zako za ndani. Hizo gusa usiku kucha. Umeelewa eh? Si ndio eh? Ruth, gusa hizo usiku kucha. Lakini vingine no. Sawa jamani. Haya, mimi nafikiri tu conclude kwa kusema kwamba kwenye mada ya leo, kwa nini tuliileta? Ubora wa kazi, wingi wa kazi. Sisi kama kituo tunaviangalia hivyo vyote viwili, hatukiangalii kimoja. Tunaangalia ubora, tunaangalia na wingi. Sasa hapo nafikiri ndo kwenye changamoto. Kama tulivyoongea hapa, kuna baadhi ya waajiri wana watoto watatu, wanne, kuna wengine wana mtoto mmoja, kuna waajiri wa nyumba kubwa, wengine wa nyumba ndogo, kuna waajiri ratiba zao za nyumba vyakula vinakuwa vipikwe mara 5 kwa siku, kuna waajiri mara 2 kwa siku, kuna waajiri wana bustani, wana viwanja, kuna wengine hawana. Kuna waajiri ambao hawana watoto kabisa, lakini wana kazi zingine. Kwa hiyo tunachokiangalia sisi cha kwanza ni, mtasikia waajiri wengi tunawaambia unataka traditional, unataka smart, unataka professional. Hilo ni swali letu lipo siku zote. Kwa nini tunasema traditional? Kutokana na ubora wa kazi. Wadada, naomba mnisikilize, mmetaja wenyewe ubora hapa kazi. Traditional, ubora wa kazi. Smart, ubora wa kazi. Professional, ubora wa kazi. Si ndio? Hatuangalii sisi nini? Wingi. Wingi tunauangalia pale tutakapokuuliza majukumu. Kwa hiyo maana yake smart utalipwa kwa sababu ya ubora wako wa kazi. Professional utalipwa kutokana na ubora. Traditional utalipwa kwa sababu ya ubora pia. Ndio maana wanao improve, wanafanya vizuri, wanaongezewa mishahara. Si mnatuelewa jamani? Kwa hiyo sasa changamoto inakuja, labda hii ni mara chache sana. Kwa professional wanatusaidia sana, hatujawahi kupata changamoto kabisa. Smart baadhi wachache wanatuangusha, sio wengi. Wengi wanafanya vizuri, ubora wao unakuwa. Traditional, of course, as expected, tunawaambia kabisa waajiri, dada traditional anatakiwa asimamiwe, aelekezwe, ni kazi ambayo inabidi ufanye kila siku. Nilisema pale mwanzoni, wadada ambao wao tunawaita traditional ndo wale ambao walikuwa wanafanya kazi wakiwa na waajiri nyumbani. Kwa hiyo wewe ukichukua traditional, usitegemee kwamba atafanya vitu vyake mwenyewe bila wewe kumsimamia na kuhakikisha vimefanyika unavyotaka. Kwa hiyo nimesikia kuna baadhi ya waajiri wanataka watoto wao wahudumiwe vizuri. Sasa mtu ambaye hajasomea malezi hawezi kuhudumia mtoto wako vizuri. Mtu ambaye hajasomea mapishi hawezi kukupikia wewe vizuri. Manake ukimchukua traditional inabidi ukae naye muda mrefu, umfundishe na ukubali, anaweza akachukua muda na anaweza pia asiweze unavyovitaka wewe. Kwa sababu upeo wao na uwezo wao ni mdogo, uko limited. Baadhi wanaweza wakapambana, lakini bado watafikia pale pale. Ndio ile mifano tunayoitoa. Kwa hiyo manake nini? Waajiri wanatakiwa watambue kama unataka kazi zako zifanyike kwa ubora, hizi level zetu zina reflect ubora, hazi reflect wingi wa kazi. Narudia tena, level zetu za wadada traditional, smart, professional hazihusiki na wingi wa kazi, zinahusika na ubora wa kazi. Kwa hiyo kama wewe unajiona kabisa majukumu yako ni mengi au kituo kimekwambia, inabidi ufikirie. Baada ya kufikiria level ya huduma unayotaka ya ubora, then ufikirie kweli dada mmoja ataweza, kwa sababu Ukiwa na watoto 6, una gorofa, una nje, una garden, hata nikikupa professional dada atachemka tu.
Vijana wa dukani ama vijana wa kazi zingine.
Sijui tunaelewana? Achana na vijana. Wadada. Tumeelewana jamani?
Nao yani kwa dada wanatakiwa wawapikie au vijana.
Wa nje. Kwa hiyo tukizungumzia level za wadada wetu hatuzungumzii wingi wa kazi, tunazungumzia ubora. Hata tukikupa smart dada, kama nyumba yako ina vyumba sijui 8, 9, una expect yule dada kila siku adeki asafishe afanye nini, bado ata struggle. Kwa hiyo ubora wa kazi unahusiana na utendaji ule wa kazi, sio wingi wa kazi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho naomba waajiri wetu wakielewe, tunavyouliza kuhusu level ni sawa, lakini then tunabidi tu reflect kwenye wingi wa kazi. Lazima sisi wenyewe tujiulize, huyu dada watoto wawili watatu anawezaje mwenyewe kufanya kwa ubora? Lakini pia dada anayemchukua ana level gani? Narudia tena, hawa dada ambao tunawataja sisi traditional, smart, professional, tumewatengeneza ili kuondokana na hii changamoto tuliyokuwa nayo ya kazi za nyumbani ambazo zamani waajiri walikuwa wako nyumbani, sasa hivi hawapo. Kwa hiyo watoto wanalelewaje vizuri kama wewe baba na mama upo? Inabidi lazima upate mtu ambaye ana qualify au mtu ana uwezo kufanya hiyo kazi vizuri. Kwa hiyo unapomchukua traditional dada, wewe haupo nyumbani, una watoto wadogo wawili sijui watatu, sisi kwetu tunasema wewe uko kwenye risk ya watoto wako kutokuhudumiwa vizuri, ulinzi na usalama wao utakuwa kwetu sisi uko kwenye red zone, kwa sababu huyu ni dada ambaye ni wa kawaida kabisa, ambaye kimila zetu Tanzania alikuwa anafanya kazi akiwa na mama nyumbani, hakuwa anafanya kazi mwenyewe, kazi za ndani, hakuwa anadili na watoto, alikuwa anapika, anasaidia usafi. Sasa leo hii waajiri mnachukua dada traditional, mnawaacha na watoto wenu. Look, it's fine, atakupikia vibaya sasa, utaacha, utanunua chakula, si ndio? Atakusafishia nyumba vibaya, fine, utakasirika, utamsema, si ndio? Okay, mtoto wako akikulelea vibaya, wewe utajuaje? Mtoto wako akikulelea vibaya utajuaje? Sio wadada wote wanapiga watoto mkaona makovu. Unaweza ukaja kujua baada ya miaka 10, miaka 15, wakati unalia kwamba kuna kitendo dada alimfanyia nani mtoto wako, wewe hujui. Sasa tusitake kuishi zama za zamani wakati tuko kwenye dunia ambayo imebadilika. Hawa dada wa sasa hivi sio wale wa zamani. Wa zamani walikuwa kidogo wako loyo, wanatoka kwenye familia zetu, ndugu. Hawa sasa wanakuja kufanya hizi kazi kwa sababu wanatafuta hela, wanatafuta fursa, wajenge maisha yao. Hawana shida ya sehemu ya kukaa, wana shida tu wapate hela wafanye mambo yao. Kwa hiyo sisi tunataka kuishi nao kama wale wa zamani, lakini hawa sio wa zamani, hawa ni wa sasa. Sasa kama ni wa sasa na nyinyi ni wa sasa, wa sasa ambao hamkae nyumbani, lazima mtengeneze utaratibu wa usalama wa watoto, ambao usalama wa watoto tunasema kama unachukua traditional dada, make sure una mtu nyumbani au wewe upo nyumbani, ili udada aangaliwe, asimamiwe, afanye kazi zake vizuri kwa usalama, kumlinda mtoto. Tumesikia waajiri wote kitu cha kwanza wamekitaja ni nani? Watoto. Smart dada tunasema at least yeye anaweza akajiongeza akafanya vizuri. Kama unaondoka atakufaa. Professional ndo kabisa, perfect. Kwa hiyo jamani, kwenye swala la wingi hapa ndo tunapoteza wadada wengi. Nilimsikia Ruth anasema nitapambana, alafu baadaye nikishindwa nitafanya nini? Nitaondoka. Ndo wanavyofanya hivyo, sio uongo. Ndo wanavyofanya. Kazi zikiwa nyingi, wachache atalalamika, atalasema arudi kituoni, atapiga makelele. Wengine wanatoroka, wanaondoka. Kumbe shida ni nini? Wingi wa kazi. Haya, kuna wengine bosi anataka ubora mzuri wa kazi, lakini yule dada hana uwezo wa kutoa huo ubora. Kwa hiyo matokeo yake kila siku ni ugomvi kati ya dada na mwajiri. Matokeo yake dada anafanya nini? Anaondoka. Kwa hiyo in a way ni kama ndo tunazungumza hapa. Mimi siwezi kupanda basi nikaenda Moshi nikatarajia nifike baada ya dakika 45. Sinaelewa? Siwezi nikachukua Vitz nikapita kwenye barabara yetu hii hapa ambayo haijanyooka nikategemea sitasikia bumps, sije mashimo. Lakini nikichukua V8 nitapita vizuri hapa. Tena hata speed 60 70. Vumbi tu mnaona.